JC, JC.
Shalom, shalom mwana wa Mungu, kwa majina naitwa Shefu. Mimi ni mtumishi wa Bwana tena mteule wake. Nawakaribisha kwenye Facebook page yetu na YouTube yetu pamoja na Insta na mitandao mingine kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Nawe ndugu yangu utainuliwa kwenye viwango vingine, na Mungu akubariki sana. Na kabla tujaanza, ningeomba tuombe kwanza kidogo. Asante Jehova, asante Mtakatifu takatifu, Mwenyezi Mungu Yesu Kristo, uketie mahali pa juu, mahali patakatifu. Tazama muda kama na huu, niko mbele zako, nipenda kusema asante. Asante kwa neema yako, asante kwa uwezo wako, nimekwenda kufika muda kama na huu. Tazama Kristo, imekupendeza mimi mwanao kusimama hapa Yesu Kristo kwa ajili ya kutoa neno lako. Hivyo basi nakwenda kujikabidhi mikononi mwako, naomba Mtakatifu takatifu upate kwenda kuniongoza mahali hapa Yesu Kristo. Roho Mtakatifu wako apate kwenda kwa kiongozi Yesu Kristo. Lote ile nitaka kwenda kuliongea Yesu Kristo lisitoke kwa akili yangu mimi, bali Roho Mtakatifu ndo awe kiongozi wangu Yesu Kristo, ili nipate kwenda kufanya yale mapenzi yako. Asante Bwana, uniongoze ni kupitia jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ya tutakwenda kichwa cha somo itakuwa tusiwe rafiki wa dunia. Tusiwe rafiki wa dunia. Mtu anaweza kujiuliza, hivyo unaweza kuwa rafiki wa dunia aje? Unaweza kuwa rafiki wa dunia kwa vitu unavyokuwa unafanya vinavyochukiza Mungu. Sasa unafurahia dunia kuliko kufanya kazi ya Mungu. Unazini na pia unazini na ujua kwamba Mungu anakataa wanaume kuzini. Unafanya mambo mengi yaliyo machukizo, unataka kuifurahisha dunia kuliko kumfurahisha Mungu. Huko ndiko kuwa urafiki wa dunia. Huko ndiko kuwa urafiki wa dunia. Basi kufanya vile vitu vya dunia, hautaki kufanya vitu vya Mungu. Huko ndiko kuwa urafiki wa dunia. Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Yakobo. Yakobo sura 4 mstari wa 4. Yakobo sura 4 mstari wa 4 inasema, henyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Hebu sikia tena. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Yote yule atakayekwenda kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa uadui na Mungu. Unapokuwa unatenda mambo yako machafu yanayokwenda kupendezesha dunia, ujua kwamba unakwenda kujiwekea uadui na Mungu. Unakwenda kutenda dhambi, unakwenda kutenda dhambi, ujua kwamba unakwenda kujiwekea uadui na Mungu. Unakwenda kujiwekea uadui na Mungu. Kuwa rafiki, kama jinsi nilivyosema, kuwa rafiki wa dunia ni kufanya vitu vilivyo machukizo mbele ya Bwana, ni kufurahia dunia. Maana unafurahia anasa ulimwengu kuliko kufurahia, kuliko kumfurahia Bwana, ama kuliko kumpendeza Bwana. Wewe unakwenda kufurahia mambo ya ulimwengu. Huko ndiko kuwa rafiki wa dunia. Unapokuwa unafurahia mambo ya ulimwengu, huko unafanya vitu vilivyo machukizo mbele ya Bwana ili upate kwenda kupendeza wengine watu. Ujue kana kwamba wewe umekuwa rafiki wa dunia. Na kama jinsi maandiko yanavyosema hapo, unapokwenda kuwa rafiki wa dunia unajifanya kuwa uadui na Mungu. Na ndugu, unapokwenda kujifanya kuwa uadui na Mungu, utakwenda wapi wewe mwanadamu? Unapokwenda kujifanya kuwa adui na Mungu, utakwenda wapi mwanadamu? Vitu, matendo yako machafu unakwenda kuyafanya ndio yanakwenda kukuweka wewe kuwa rafiki wa ulimwengu.
Matendo yako machafu ndio yanakwenda kuweka wewe kuwa rafiki wa ulimwengu. Unafurahia anasa za ulimwengu, unafanya mambo mengi yaliyo machukizo mbele za Bwana, unafanya vitu vingi, unafanya machukizo mengi. Unajua kana kwamba wewe ni rafiki wa dunia, unataka kupendeza dunia kuliko kumpendeza Mungu. Unataka kufanya vitu vingi vya ulimwengu kuliko kuifanya kazi ya Mungu. Unajua kana kwamba wewe ni rafiki wa dunia. Unapokwenda kuwa rafiki wa dunia, ndugu, umekwenda kujua kwa adui na Mungu. Unapokwenda kujua kwa adui na Mungu, ndugu, sijui kama utakwenda wapi ewe ndugu. Hebu acha njia zako chafu, hebu acha kuwa rafiki wa dunia, hebu acha kuwa rafiki wa dunia. Naposema acha kuwa rafiki wa dunia, ninamaanisha acha kutenda vitu vya dunia, achana ya dunia, achana na vitu vya dunia, achana na dhambi, ukwenda kujenga urafiki wako na Mungu ama Yesu Kristo. Unaweza acha kujenga urafiki wako na Yesu Kristo? Kujenga urafiki ama kuwa rafiki wa Mungu ni kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu, ni kuifanya yaliyo mapenzi ya Mungu, kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Huko ndiko kuwa urafiki na Mungu, kufanya mapenzi yake yeye Mungu. Huko ndiko kuwa rafiki na Mungu. Lakini kuwa rafiki wa dunia ni kufanya matendo ya kidunia, mambo yanayokwenda kwa machukizo mbele za Bwana. Ewe mwanadamu, kama ukingali rafiki wa dunia, acha kuwa rafiki wa dunia. Ita mwanadamu, Mungu anakuita, Mungu anakupenda, anakupenda. Usikwende kufurahia dunia hii. Ndio maana Mungu kuupenda ulimwengu huu akakwenda kumtuma Yesu Kristo aje kutufia msalabani. Kwa sababu kwa maana hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee ili aje kutufia sisi, kwa sababu atutoe katika mambo ya ulimwengu. Lakini wanadamu bado tunajitakia wenyewe kujenga urafiki na mambo ya kidunia, kujenga urafiki na dunia. Tunajitakia wenyewe. Ndugu, kama kwa rafiki wa dunia, naposema kwa rafiki wa dunia, nakwambia kama kwa rafiki wa kidunia, achana na ya dunia, achana hayo yote anasema kwenda kuyo. Hivi vyote vitu unavyokwenda kuvifurahia ni vya muda, ndugu. Hebu acha kuwa rafiki wa kidunia, bali kuwa rafiki wa Mungu. Fanya yale mapenzi ya Mungu, achana na dhambi, achana na vitu vyote vya ulimwengu hii. Maana ulimwengu hii inapita. Tenda kazi ya Mungu, fanya yale mapenzi ya Mungu, ufanye ili uwe rafiki wa Mungu. Maana unapokwenda kuwa rafiki wa dunia, unakwenda kujifanya wadui na Mungu. Unapokwenda kujifanya wadui na Mungu, sijui kama utakwenda wapi ewe mwanadamu. Acha kuwa rafiki wa kidunia, uwe rafiki wa Mungu. Hivi vyote vitu, hayo yote mambo ya kidunia hayo unakwenda kuyaona, vitu vyote ulimwenguni humu, hayo yote hayo, iwe ni nini wanaume, iwe ni nini watu, mambo yote anasa ulimwengu unakwenda kuyaona hayo sio kitu. Sio kitu. Ningeomba tuende kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda kusoma kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura yake ya pili, ule mstari wake wa tuanze pale 17 tushuke. Dunia hii tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Dunia hii inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema dunia hii itapita pamoja na tamaa zake zote, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu. Bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu, ndugu. Sasa wewe unakwenda kujijengea urafiki na dunia, wewe unakwenda kufanya mambo ya kidunia, unakwenda kufanya mambo mengi yanakwenda kwa machukizo mbele ya Mungu. Ujue kana kwamba unapokwenda kufanya hivi, ujue dunia itapita. Haya vitu tunavyokwenda kuviona hivi, haya yote maanasa, unakwenda katika masherehe, unafanya hivi na hivi, unafanya mengi yanakwenda kwa machukizo, yote yatapita, yatapita, yatapita ndugu. Kwa nini unafanya vitu vitakavyokwenda kupita? Yote ya ulimwengu yote yatapita, bali Mungu anatuambia bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu hatadumu hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Atadumu hata milele. Yeye afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu. Ndugu, acha kuwa rafiki na dunia. Jenga rafiki wako na Mungu, Ili ukafanye mapenzi ya Mungu, ili udumu milele na milele. Dunia inapita, na tazama nyakati tulizoemo, nyakati za hatari sana, nyakati za mwisho. Hizi ni nyakati za mwisho. Hizi ni nyakati ndugu za kuachana mambo ya kidunia. Umrejee Mungu wako, urudie katika mstari, umkumbuke muumba wako. Hizi ni nyakati za hatari sana. Hizi ni nyakati za hatari, nyakati za mwisho ndugu. Hebu acha kuwa rafiki wa dunia, acha kutenda mambo ya kidunia, acha kufurahia anasa, mrudilie Mungu, ukaifanye kazi ya Mungu, ukafanye mapenzi, ufanye mapenzi ya Mungu ili udumu na wewe milele na milele. Maana yote afanya mapenzi ya Mungu atadumu, atadumu milele na milele. Fanya mapenzi ya Mungu, fanya mapenzi ya Mungu, acha kuwa rafiki wa dunia, maana dunia vyote tunavyokwenda kuviona, haya yote mambo tunakwenda kuiona, haya yote yatapita. Vijana, hivi vyote tunavyokwenda kuviona sisi, vyote vitapita. Kijana, haya yote mambo unakwenda kuyafurahia wewe kijana. Kijana unakosa kumtumikia Mungu wako kwa sababu ya dunia hii. Kijana, yatapita hayo. Hebu achana mambo ya ulimwengu, yote yatapita hayo. Hiyo yote tunavyokwenda kuviona ni vya shetani. Shetani anakwenda kukutegea wewe kijana, ili usikwende kumkumbuka Mungu wako. Lakini mimi mtumishi wa Mungu nimesimama hapa, achana na vitu vya dunia, mkumbuke muumba wako, mkumbuke Mungu wako, jenga urafiki na Mungu wako, fanya kazi ya Mungu, fanya yaliyo mapenzi ya Mungu ili udumu milele na milele. Na Bwana alibariki neno lake. Amen.